Hakuna Mswahili atakayekula asali.
Kwa nini?
Na kuhakikisha hilo, hakuna Mswahili atakayefanya nini?
Atakaye kula asali.
Kwa sababu gani? Ulaya hali ya hewa na matatizo yaliyoko kule, uzalishaji unapungua. Mahitaji ya asali ya kwenye sehemu za kwetu yameongezeka maradufu. Watu wameanza kuona kwamba penye asali salama, penye asali bora ni Tanzania au ni Kongo au ni Rwanda.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake wale wawekezaji sasa wakubwa wameanza kuja kwamba wale ambao wananunua asali kwa wingi wanaanza kuona kwamba asali inahitajika, itapatikana Tanzania. Unapowaamsha Watanzania sasa hivi watakuona kama unawapa story tu, lakini tunapokwenda nje wale wameshagundua kwamba asali bora iko wapi?
Tanzania.
Tanzania. Sasa demand ya asali ya kwetu iko juu
Kwa hiyo soko ni la uhakika kwa 100%.
zaidi ya 100.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa habari njema hii. Mtazamaji, kwa yeyote ambaye anapenda kupata huduma za kuweza kutengenezewa mizinga ya kufugia nyuki au kama utapenda kuhudhuria semina ambazo tumezitangaza juu ya ufugaji wa nyuki katika siku zilizotajwa, tafadhali wasiliana nasi kupitia timu ya Amka na Badilika katika namba unazoziona katika runinga yako. Mtazamaji uliyekuwa unafuatilia kipindi hiki, bila shaka umefaidika na maelezo ya kina kutoka kwa Bwana Kamala, mgeni wetu kwa siku ya leo, ni namna gani unaweza ukafuga nyuki na kuondokana kabisa na umaskini. Ni ombi letu kwamba vijana mmelisikia na mtaungana katika vikundi. Tunayo taarifa kwamba kuna mifuko ya uwezeshaji katika kila halmashauri, japokuwa pesa si nyingi, lakini mtakapoungana katika vikundi, bila shaka mnaweza mkapatiwa hizo pesa. Lakini pia mkiungana katika vikundi, ni rahisi sana kuweza kusaidiwa kupewa mikopo kwa kupitia katika benki mbalimbali zinazothamini michango ya vijana. Lakini kwa wale wengine pia ambao wana pesa mkononi na wangependa kuwekeza katika uwekezaji endelevu wa kufuga nyuki, bila shaka wanaweza wakawasiliana na timu ya Amka na Badilika, na sisi tutafurahi kuwaunganisha na wahusika ili muweze kufaidi matunda ya ufugaji wa nyuki. Kumbuka vile vile tumetangaza semina mbalimbali ambazo kupitia semina hizo unaweza ukaelimika mambo mbalimbali ikiwepo kufuga samaki, kujenga greenhouse, kufuga kuku na hata pia ufugaji wa nyuki. Karibuni sana katika kipindi cha Amka na Badilika kinachowaijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 4 na kurudiwa kila siku ya Jumatano kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mchana. Imekuwa ni jambo jema sana kwa wewe mtazamaji kuungana pamoja nasi katika kipindi cha saa moja iliyopita, na tunathamini sana mchango wako kwa kuambatana pamoja nasi. Tunakualika katika vipindi vyetu vingine na katika kipindi kinachofuata cha Amka na Badilika siku na saa kama hii. Mpaka wakati huo, tunapenda kuwaaga tukiwaambia kwaherini nyote.
Ni mwanadamu.